Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tume tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma amejikuta anashambuliwa sana na watu baada ya kuwa ameposti kwenye story yake video ambayo inamuonyesha akiimba wimbo wa mpenzi wake Rayvanny, mzazi mwenzie. Watu wanamwambia kwamba unajipendekeza, mtu ashakuacha. Lakini sasa hivi kuachana, unajua kuna mapenzi lakini pia kuna maisha lazima mengine yaendelee. Kusikiliza wimbo wa mtu unajikuta Fahyma ni shabiki mkubwa wa Rayvanny, ndio maana anasikiliza nyimbo za Rayvanny. Anapenda muziki wake, ndio maana anapaka sifa anaendelea. Hata kama tumeachana, siwezi nikachukia mpaka na muziki wake. Tumeachana kama wapenzi, siwezi nikaacha kusikiliza muziki wake, nitaendelea kusikiliza muziki wake. Lakini watu walikuwa wanahisi mdada huyu kama vile anajipendekeza, anafanya vitu kwa ajili ya kumfurahisha Rayvanny, labda Rayvanny anaweza kumrudia. Hapana, yeye anataka ajipe furaha moyoni mwake, ameupenda wimbo anausikiliza. Watanzania wanapenda sana chokochoko, wanapenda sana kuzua mambo. Mdada anajisikiliza, hata mama kakusifu sana, tofauti na wale wa jana, zile nimezama, tafadhali niokoe mama. Tililulilu tin tin. Unajua zile ngoma moja kali sana kwake Rayvanny. Kwa hiyo watu wasema kwamba wewe unajiimbisha tu wimbo wakati umeshaachwa. Yaani wewe Paula ndo ana nafasi kubwa sana, na hivi Paula anaenda kurudi, anarudi, mama yake kashamfuata na wameshakutana huko Takei, muda sio mrefu anakuja nyumbani. Kwa hiyo wewe jiongeleshe tu, fanya vyote, lakini ukweli ni kwamba unaenda kuachwa suni, unapigwa na tukio na kitu kizito kichwani. Kaa kwa kutulia. Kwanza hiyo video ambayo kaiweza kuiposti mwanadada huyu kwenye Insta story yake, lakini watu wakamvaa kwa maneno akiwa anasikiliza nyimbo hiyo.
Ina mapambo yake, kiacha majumba nimezunguka, nimefika kwake, nimeshanasa kwa pendo lake. Harabana kakuma kipole, hata mama kakusifu sana, ni tofauti jana kule nilizama, tafadhali niokoe, unipulize nipoe.
Kama ndio kumsikia huyu akaja sio kwamba unateseka sana na karibu mwanafunzi anakuja, na karibu mwanafunzi anakuja, hali yako sitakuwaje? Pole pole yako wewe, pole, endelea kujikaza, lakini ujue ni kwamba Paula akirudi hauna chako. Wewe kama Fahyma maskini bado anampenda mwanaume wake, ndio maana kanajimbisha. Ya upendo, unajua siku zote mwezi mkafanana upendo. Yeye alimpenda Rayvanny, Rayvanny pia akampenda Fahyma. Kwa hiyo huwezi, upendo ambao alikuwa anampenda Fahyma alivyokuwa anampenda Rayvanny ni tofauti na upendo alikuwa anampenda Rayvanny, Rayvanny anavyompenda Fahyma. Hawezi kuwa the same. Binadamu wote tuko hivyo. Ni wachache sana ambao wanajikuta kama unampenda kwa 100% na huyu hapa anakupenda kwa 100%. Hiyo huwa ni kubahatisha. Yaani kwanza ni hawapo tu kwanza mimi nahisi. Yaani ninavyokupenda mimi ndio na wewe unipende hivyo hivyo. Labda tu mnakuwa mna act tu yani. Sometimes huwa ni mazoea. Ila upendo ule wa kweli unakuwa haupo in such kivile. Kuzoeana tu sometimes nini nimeshakuzoea hivyo nini, tatizo ni nimekuzoea. Yaani hata kama mkiachana kwa sababu nimeshamzoea huyu mwanaume, sasa nafanyeje? Nimeshamzoea mwanamke, sasa nafanyeje? Lakini yani unakuwa uko happy kwamba tulikuwa tunataniana, tulikuwa tunaishi hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi hatuishi tena hivyo, kwa hiyo nilikuwa nimeshamzoea sana. Umeona? Wasema kwamba mwanafunzi alikuwa anatumiwa tu jamani, sasa hivi wamesharudiana. Anasema kama thubutu wapi? Yaani Fahyma hana chake pale. Fahyma hana chake. Paula anarudi muda sio mrefu ndio utajua ujui. Yaani Fahyma anajipendekeza tu. Basi kwamba acha kujipendekeza wewe, unateseka sana. Mwanaume ashakuacha kutafutia mwanamke mwingine na bado anakupiga matukio, lakini bado tu uache kujipendekeza. Lakini wewe ulisema kwamba unaolewa mwezi wa 12. Mbona sasa mwaka umeisha na hautaki kuolewa wewe mwezi wa 12 au mwezi wa 12 gani uliosema wewe? Wasema lakini hawaachani Fahyma, kwamba hawa watu hawataachana. Fahyma wajidanganya, hata kama ukiimba nyimbo Fahyma unajidanganya tu. Paula na Rayvanny sio kuachana leo. Wasi kwamba dada alokuwa anasubiri arudiwe maskini ya Mungu kwa hamu. Yaani asiva anaendelea kujiimbisha nyimbo akisi labda mwanaume atabadilisha maamuzi arudi kwake. Lakini ndio hivyo, mwamba yuko busy na Paula wake sasa hivi. Paula hajaja, lakini yuko busy na show zake za muziki, ila akishatua Tanzania tutegemee chochote kutokea, tutegemee chochote kutokea. Wasa kwamba kanapenda tu ili akaongelewe jamani, kanafanya hivi ili kuweza kuongelewa, lakini mwanaume kashatembea zake, hana time na wewe tena. Wewe mwanamke jiongeze, acha kuwa dhwazwa na acha kuteseka kwa mapenzi ya mwanaume ambaye ameshakataa. Mange Kimambi ameshakushauri, tafuta mwanaume mwingine ambaye ni bora kuliko huyo uliokuwepo naye. Uking'ang'ania hivyo utazidi kudhalilika kila siku, utazidi kuaibika. Sisi ni ushauri wetu tu. Sasa bado wewe tu kufungiwa account, endelea tu haya mambo. Kwamba kanapenda tu jamani kuongelewa aka na mke na hakuna issue yoyote hapa. Kanapenda kuongelewa. Mwanafunzi ndo kila kitu, ndo habari ya mjini. Unasema kwamba nalivyotulia these days hapost kitu chochote, ogopa sana. Sasa hivi okay, Paula hapost chochote, huenda kweli kamshapigwa chini na Rayvanny. Haya mambo atakuwa ni hatari sana. Kwa sababu itakuwa ni TBT jamani. Hivi ni kweli kabisa anaamua kusikiliza nyimbo za Rayvanny wakati umeshaachwa? Unatoa wapi hizo nguvu jamani? Mimi kwa kweli siwezi. Huyu ni mwanamke anaitwa Siza. Anasema kwamba yeye hawezi kwa sababu mwanamume amekupiga tukio, amekutafutia mwanamke mwingine na bado unaendelea kusikiza nyimbo zake. Yeye anasikiza nyimbo kwa sababu ni mtu ambaye anazipenda. Nyimbo za mapenzi ambazo anazipenda, unajua zile. Kwa hiyo ndio maana huwezi kuona anaimba nyimbo za mara kwa mara za wasanii wa Tanzania karibia wote, hapana. Za Rayvanny anaimba sana kwa sababu pia anasupport kazi za mpenzi wake, anasupport kazi za mume wake kwa sababu ndo anapata pesa za kuweza kuhudumia mtoto wao, na mtoto akasome, mtoto ale vizuri hivyo, na sio kwamba kila kitu anachokifanya anamtaka Rayvanny jamani. Wasa kwamba kanapenda tu aka jamani, sifa za kijinga. Wasa kwamba ataishia kujibebisha tu hivyo hivyo na TBT zake. Kwanza tuna jambo letu mwezi wa pili, ila huyu dada atateseka sana. Unajua kuna tetesi za kwamba mwezi wa pili huenda Paula pamoja na Rayvanny wakavishana pete ya uchumba, wakachumbiana rasmi. Sasa ikawa official ni mchumba, mtu na mchumba, kama ilivyo tu Nandy pamoja na Billnass. Kwa hiyo nayo wenyewe inasemekana inaenda kufanyika kitu kama hiko. We are waiting for it, tunasubiri sana kwa hamu sisi tuweze kuona inshallah Mwenyezi Mungu akatusaidia tukafika salama mwezi wa pili, tutaona mengi. Wasema kaweka leo jamani, wasema kwamba na hii nyimbo si ya zamani. Wasema kwamba sawa, wasema kwamba na wewe unateseka alipoweka hiyo nyimbo, unateseka nini jamani? Mwacheni na maisha yake, kila mtu ana maisha yake. Kwani kinawauma nini nyie? Kinawauma nini hasa? Wanasema kwamba mwanafunzi ndo hana time, yupo kwenye ndege anakuja Bongo kula Krismasi na dadi yake. Alafu anajifanya kila saa kujifanya kujibebisha kwa mwanaume ambaye ameshakuacha. Ya nini yote hayo dada? Achana naye kabisa, fanya mambo yako mengine, haina maana. Unasema kwamba haya, mkae kwa kutulia jamani. Paula ndo yuko njiani na kujibebisha kwako utapigwa na kitu kizito kichwani, hautaamini maisha yako yote, hautaamini maisha yako yote. Hivyo yani hautaamini kabisa. Kaa kwa kutulia dada, kaa kwa kutulia, maisha ndo haya haya. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako section. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GEZA Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia kusema taarifa zote ambazo sitapita nazo daily. Tukutane baadaye, endapo Mola akijali, tukutane baadaye endapo Jah akibless.